Mtazamaji wa Ayoma TV, karibu kwenye kurasa za Ayoma Media na hapa ni YouTube, lakini pia katika kurasa za Instagram kama Ayoma TV. Leo kuna story ambayo imetoka jioni ya leo na kutoka kwenye kurasa wa klabu ya Simba ukikanusha taarifa ambazo zimetoka kwa mtangu jana zikivuma kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa na kocha wa klabu ya Orlando Pirates. Sasa Simba wametoa barua hadharani kwa mashabiki pia na wadau wa mpira wapate kujua kile ambacho wao msimamo wao kwa kutokana na kile ambacho kilizungumzwa na kocha wa Orlando Pirates baada ya mchezo wao dhidi ya miamba hiyo ya South Africa. Klabu ya Simba imesikitishwa na shutuma za uongo za kocha msaidizi wa timu ya Orlando Pirates Mandla Ncikazi akizitoa baada ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Orlando Pirates ilipoteza kwa bao 1-0. Simba imechukizwa na maneno ya kashfa yaliyotolewa na kocha Ncikazi ambayo yanatanabaisha ukosefu wa taaluma na ukiukwaji wa maadili katika kazi yake ya ukocha. Maneno ya kocha huyo yanakinzana na ukweli ambao Simba umekuwa ukiuishi na kutoa huduma bora kwa wageni wote wanaokuja kucheza nasi hapa Tanzania. Simba tulishangazwa na vitendo vya Orlando Pirates tangu kuwasili kwao Tanzania, ambapo kama wenyeji waliandaa mazingira yote rafiki kwa ajili yao ikiwemo usafiri wa basi kubwa na gari ndogo, lakini kwa sababu zao walikataa kutumia huduma hizo tulizowaandalia. Vile vile tuliwashauri kukaa hotelini karibu na mji, lakini kwa matakwa yao walichagua kukaa nje ya mji ambapo ni mbali na uwanjani, hali iliyopelekea kuchelewa mazoezini kwa zaidi ya saa moja. Lakini pamoja na hayo, maofisa wa uwanja wa Benjamin William Mkapa waliwaruhusu kufanya mazoezi licha ya kuwa muda wa kikanuni kwa timu kufanya mazoezi ulishamalizika. Ajabu ni kwamba kocha Ncikazi hayaoni yote haya na kuamua kuipaka matope klabu yetu ambayo tunajivunia ukarimu na uungwana kwa wageni wote ambao wakifika hapa Tanzania. Hicho ndicho ambacho kimeandikwa katika barua iliyotolewa jioni ya leo na klabu ya Simba kufuatia kile ambacho kilizungumzwa na kocha wa Orlando Pirates baada ya kushutumu klabu ya Simba kwa malalamiko mengi baada kwa akizungumzia issue ya hospitality, mapokezi yao tangu siku ya kwanza walivyowasili nchini katika ardhi ya Tanzania, lakini pia kuzungumzia mambo mbalimbali ya uwanjani, kuzungumzia mambo ya VAR ambayo ilitumika katika mchezo huo na vitu vingi sana ambavyo alivizungumza kocha Mandla Ncikazi baada ya mchezo wao dhidi ya Simba. Na kikubwa Simba wamekanusha taarifa hiyo kama ambavyo umeona mtazamaji wa Ayoma TV, ni kwamba hawahusiki na kile ambacho kimezungumzwa wala wapo katika kile ambacho kilizungumzwa na kocha msaidizi wa klabu ya Orlando Pirates miamba hiyo ya Afrika ya Kusini. Nikwambie tu endelea kuwa nasi kufuatilia peji za Ayoma TV kwa maana Instagram, lakini pia unaweza kufuatilia katika mtandao wetu wa YouTube kwa maana Ayoma Media, ili kuwa kwanza kupata kile kinachotoka kutoka Ayoma Media. Ni usikose kusubscribe ili kuwa kwanza kupata kile kinachotoka kutoka Ayoma Media. Nikwambie tu mimi ni Baraka Silvanus, mpaka wakati mwingine.